Wote tunajua tarehe 7 Agasti itakuwa ni siku ya uchaguzi mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, ambapo tumeona baadhi ya watu ikiwemo rais wa sasa wa TFF Wallace Karia akiagiza wawakilishi wake kwenda kumchukulia fomu kwa ajili ya kutetea tena kiti chake. Lakini kwa upande wa wanahabari amejitokeza mmoja ambaye anaitwa Oscar Oscar. Yeye amejitokeza na kutangaza nia kwamba atagombea nafasi ya urais, na hapa ninapozungumza ni kwamba yupo katika ofisi ya shirikisho la soka Tanzania TFF kuchukua fomu kuhakikisha kwamba anagombea katika kinyang'anyiro hicho. Lakini Ayo TV ilipata nafasi ya kuzungumza na Oscar Oscar ambaye wengi wamekuwa wakioji utayari wake kwamba anaenda kuomba nafasi ya kutawala ngazi za juu za shirikisho wakati akiwa hajawahi kufanya katika chombo chochote, yani katika nafasi yoyote ya shirikisho, katika nafasi za chini ikiwemo labda mjumbe kama mtendaji au vipi.
Jambo la kutaka urais wa shirikisho la soka nchini Tanzania haliwezi likawa jambo la utani, ni jambo ambalo liko very serious na nilizungumza kwa dhati kabisa. Yes, nilitumia platform ya mitandao ya kijamii, lakini pia chombo cha redio EFM na TVE mahali ambako mimi ni mwajiriwa hapa, kuweza kuwajuza umma wa Tanzania kwamba lengo langu ni kwenda kugombea nafasi ya urais wa shirikisho la soka nchini Tanzania. Moja kati ya vitu ambavyo vimenisukuma kwenda kugombea nafasi ya urais wa shirikisho la soka nchini Tanzania ni kwa sababu nataka kuwa sehemu ya maamuzi. Mfumo wa mpira wa miguu ulivyotengenezwa, sio Tanzania tu, Afrika, ni dunia nzima, kwamba unapokuwa uko nje ya vyombo vya maamuzi ni vigumu. Kwa hiyo moja kati ya sababu kubwa ambazo zimenisukuma kwenda kugombea nafasi ya urais ni kwa sababu nataka kuwa sehemu ya chombo cha maamuzi cha kuhakikisha kwamba mpira wetu unakwenda mbele. Lakini pia lazima niwajuze Watanzania kwamba lengo langu mahususi sio tu kwenda kuwa rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania. Makusudio yangu makubwa na picha kubwa ambayo naiona mbele yangu ni siku moja kuwa rais take two. Ni siku moja kuja kuwa rais wa shirikisho la soka duniani FIFA. Sasa katika hali yoyote, charity begins at home, lazima uanzie hapa nyumbani, ugombee urais wa TFF, usukume mbele mpira wa Tanzania, na baada ya hapo uanze kutazama barani Afrika, kwenda kufanya kazi CAF, kusukuma mbele mpira wa CAF, na baada ya hapo njia inaweza ikawa rahisi kuelekea moja kwa moja kwenye shirikisho la soka duniani kwa maana ya FIFA, na hicho ndicho kikubwa ambacho kimenisukuma kuweza kugombea nafasi hii. Kwenye misingi ya demokrasia inasema wengi wape na wachache wasikilize. Kwa hiyo anapotoa mtu maoni yake yoyote kwamba rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF tayari ameshapatikana kwa sababu ametengeneza mazingira, mimi sio muumini wa kuamini zaidi hisia za mtu, kwa sababu uchaguzi unaenda kufanyika kwa misingi ya taratibu ambazo zimeandaliwa, na kama ambavyo nimezungumza, lengo kubwa la kwenda kugombea ni kuwa sehemu ya maamuzi. Kwa hiyo kama unadhani kuna taratibu ambazo ziko sawasawa, msingi wake mkubwa ni wewe kwenda kugombea, kupata nafasi ya kuingia ndani, na baada ya hapo unaweza kuwa kwenye nafasi ya kuamua kipi kinafaa na kipi hakifai, kwa maana ya kushauri, na kama idadi kubwa ya watu ambao wametoa maoni yao wamepokea maoni yako, watakwenda kuunga mkono, utaenda kufanya mabadiliko. Kwa hiyo mimi siamini kama rais wa TFF tayari amekwisha patikana. Siamini pia kwamba tayari rais wa TFF ametengenezewa mazingira, kwa sababu hizo ni kauli ambazo zinakatisha tamaa zaidi, kwa sababu hata rais aliyoko kwa sasa ambaye anakwenda kumaliza muda wake Wallace Karia, naye pia hakuanza kwa kuwa rais. Kulikuwa kuna watu ambao wanaongoza, walikuwepo kina Jamali Malinzi ambao walikuwa wanaongoza hapo nyuma, lakini nyuma kabisa alikuwepo Leodegar Chilla Tenga, nao pia waliweza kutuongozea mpira wetu kwa kadiri walivyojaliwa kuweza kuuendesha. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri swala la kuanza kutengeneza hisia kuna mtu ambaye ameandaliwa, mimi sitaki kuliingiza akilini, kwa sababu naamini uchaguzi utaenda kufanyika kwa mujibu wa taratibu ambazo zimewekwa, na yule ambaye atapata kura nyingi kwa wajumbe wa mkutano mkuu, watu ambao wanakwenda kupiga kura, baada ya hapo atakuwa rais wa shirikisho letu. Kwa hiyo mimi sitaki kuwa negative, na hasa kwenye wakati huu ambao unafikiria kwenda kuchukua fomu kwenda kugombea nafasi hiyo. Kwanza ukianza kutengeneza mazingira ya kuwawini wajumbe wakati tarehe ya kufanyika uchaguzi haijatangazwa, wakati muda wa kufanya kampeni haujatangazwa, to me ni kuendelea kufanya makosa yale yale ya uchaguzi. Kwa hiyo sijazungumza na mjumbe yoyote na wala sijatengeneza mazingira yoyote ya kuleta ushawishi. Kitu ambacho naamini natakiwa niende nikachukue fomu, baada ya hapo niijaze na kuirejesha, na nitapata maelekezo ya kamati ambayo inasimamia uchaguzi huu wa TFF pale ambapo kipenga kitapulizwa cha kwenda kufanya kampeni na pale ambapo jina litakuwa limepitishwa. Kuanzia pale nitakuwa kwenye nafasi nzuri sana kuweza kuzungumza na wajumbe na kuwaeleza kile ambacho nakusudia, kwa sababu moja kati ya makusudio yangu ni kwenda kushauri Baadhi ya mabadiliko kuweza kufanyika na hasa kuongeza zaidi idadi ya wapiga kura ili kutoa wigo mpana wa mtu yoyote kuwa na chance ya kuweza kushinda uchaguzi. Sasa haya mambo yote hayawezi yakafanikiwa kama hauko ndani ya chombo cha maamuzi. Sina tatizo lolote na Rais Wallace Karia kwa sababu huyu ni mzee wangu, tumekuwa na mahusiano mazuri sana katika kufanya kazi, kwa sababu kama ambavyo nafahamu mimi ni mwanahabari na mchambuzi pia wa masuala ya michezo, na tumekuwa na ushirikiano mzuri. Kama kuna taarifa yoyote ambayo anataka kuwafikishia wananchi, mimi nimekuwa ni moja kati ya watu ambao siku zote nimekuwa akiwapigia simu na tunazungumza sawa sawa. Lakini pia mimi nimekuwa nikisafiri sana sana na timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kwa ajili ya kwenda kufanya coverage na kila kitu ambacho kinatokea kwenye mechi zetu. Kwa hiyo niwatoe hofu na niwatoe shaka Watanzania wenzangu, lakini pia wadau wa mchezo wa mpira wa miguu kwamba sina utofauti wowote na rais wa sasa Wallace Karia. Kiumri bado anaendelea kubakia kama mzee wangu na mimi ni kijana wake, lakini kwenye kazi yeye anaendelea kubakia kuwa rais wa TFF na mimi naendelea kuwa mwanahabari, mtangazaji na mchambuzi wa michezo. Kwa hiyo hatuna ugomvi wowote, hatuna tatizo lolote, tunazungumza. Na hata mara ya mwisho amekuja kufanya interview yake kwenye ofisi ambayo mimi nafanyia kazi. Mtu ambaye amemuita na kuzungumza naye na kuja kumpokea na kumpeleka moja kwa moja kwenda kufanya interview yake kwenye ofisi yangu ambayo nafanyia kazi nilikuwa ni mimi. Kwa hiyo hatuna shida yoyote kati yangu mimi na rais wa TFF Wallace Karia. Sipendi kutuma wawakilishi kwa sababu sina majukumu mengi yanayonibana, na uzuri ni kwamba niko Dar es Salaam. Kwa mtu ambaye yuko mbali na Dar es Salaam na ana majukumu mengi, sioni tatizo pia anapotuma wawakilishi kwa sababu atakuwa hajavunja kanuni. Mimi kama Oscar Oscar, mzee wa Kaliua, niko hapa, nina muda wa kutosha. Mimi naondoka mwenyewe kwenda kuchukua form kwenye shirikisho la soka nchini Tanzania mwenyewe na watu wangu wachache, kwa sababu nipo na nataka niende nikaichukue mwenyewe. Kumekuwa na mtazamo wa watu wengi wakiuliza kwamba kwa nini usingeanzia nafasi za chini na umeenda moja kwa moja kwenda kugombea nafasi ya rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania. Waingereza wana msemo wao, wanasema dreaming big or small takes same energy. Yani unapoanza kuota ndoto kubwa na kuota ndoto ndogo, nguvu inayotumika ni ile ile. Kwa hiyo mtu ambaye anafikiria au anaota kwenda kununua Range na mtu ambaye anaota anafikiria kwenda kununua IST, with no disrespect, nguvu wanaoitumia yote ni ile ile. Kwa hiyo kwa sababu lengo langu kuu ni kuja kuwa rais wa shirikisho la soka duniani FIFA, sikuona sababu yoyote ile ya msingi ya kuanzia kwenye ngazi za chini wakati nina uwezo na nina vigezo vya kwenda moja kwa moja kwenye level ya juu kwenye nchi yetu. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya msingi ambayo imenifanya niende nikachukue form ya kugombea nafasi ya urais wa shirikisho la soka nchini Tanzania. Nawashukuru sana Watanzania.